Shukrani sana. Na hatimaye tuliokuwa tukilisubiri sasa katika kambi ya Dar es Salaam Young Africans. Wachezaji ndio kama hivyo sasa wanaanza kuingia kwenye magari tayari kwa safari ya kuelekea katika dimba la Taifa. Ni hapa jijini Dar es Salaam. Mziki mkubwa, mziki mnene ukiwa unapigwa kwenye gari, wachezaji tu wakienda kwamba wana relax kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Huyo ni Papa Molinga. Na pembezoni mwake pale kukiwa kuna Shishimbi mwenyewe muuaji wa wekundu wa Msimbazi katika mchezo uliopita wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Na mkumbuka alituma salamu akiwa kule Kagera kwa kuwafunga bao 1-0. Huu si mwingine ni Papa Shishimbi akiwa anaweka mambo yake sawa. Wako kule kwa Juma Abdul kama unaweza kuona ya kikosi kizima kimekamilika, na ukiziangalia tu nyuso zao naamini kama wewe ni shabiki wa Yanga huna haja ya kubaki nyumbani, kaa kifua mbele, kwa maana ya kwamba sura zenyewe zinakuona. Huyo ni Haruna Hakizimana Niyonzima, kijana wa Rais Kagame akiingia pale, kocha msaidizi Charles Boniface Mkwasa Master tayari kwa safari hiyo ya kuelekea kwenye uwanja wa Taifa. Mambo ndivyo yalivyo, lakini kama unaweza kuona pale mbele yupo mwenyewe ni mkongwe katika klabu hii, si mwingine ni Mrisho Alfani Ngasa. Wachezaji wote wametulia hakika kuonyesha kwamba mambo yanakwenda sawa, lakini mambo yamegawanyika kama ambavyo unaweza ukaona. Wenyewe Yanga wamejipanga vilivyo, unaweza kusema wachezaji wengine wako wapi? Mambo yagawanyika. Kule kuna kocha msaidizi, lakini gani nyingine iliko na kocha mkuu mwenyewe na baadhi ya wachezaji wengine. Hii ni mipango. Hata magari yenyewe ukiangalia unaona kwamba si magari ya ubabaishaji. Hakika wote wamejipanga sawa sawa, na nafikiri unaweza ukaona kwamba hivyo ndivyo hasa kikosi ambacho kimegawanyika kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa tayari kwa kuelekea katika uwanja wa Taifa, na wengine kule wakiwa wanafanya utaratibu mwingine kuhakikisha kwamba watu wanaondoka kuelekea kule kwenye uwanja wa Taifa. Saa yoyote kuanzia hivi sasa, saa yoyote kuanzia hivi sasa watu wataondoka, msafara huu utaondoka tayari kwa kuelekea kwenye uwanja wa Taifa. Sisi tutakuwa tunakuonyesha ambacho kinaendelea mahala hapa, na tayari chombo ya fundi ya kuongoza msafara mzima kama ambavyo unaweza ukaona tayari akiseti mambo yake kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa bin sawia kama ambavyo yamepangwa. Na saa yoyote kuanzia hivi sasa kama ambavyo unaweza ukaona wataondoka katika eneo hili tayari kwa kuelekea katika uwanja huu wa Taifa. Kama ambavyo unaona tayari sasa chombo ya fundi ndio hivyo imeshawaka. Chombo ya fundi imeshawaka tayari kwa kuondoka kuelekea uwanja wa Taifa. Kama ambavyo unasikia king'ora kimelia, king'ora kimelia. Usishangae, ndivyo mambo yalivyo. Ndivyo mambo yalivyo. Tayari msafara huo ukiwa unaondoka kuelekea katika uwanja wa Taifa, wakitoka hapa Coral Beach ambapo waliweka kambi yao kwa ajili ya mchezo wa leo wa nusu fainali ya michuano ya Azam. Yes. La mgambo limelia, la mgambo limelia.
Na mkwala ambao wanaondoka nao wananchi ni gari kubwa zaidi ya moja. Kuna gari tatu ambazo wanafuatana nazo pale, akiwa teams wanashuhudia. Angalia, basi kubwa lilikuwa limebeba watu wachache tu, lakini kwa upande mwingine kuna gari ndogo mbili ambazo zimepakia wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Hii inasaidia hata wakati mwingine kama labda jambo haijakaa sawa sawa hivi njiani, kuna namna unaweza ukachepuka kidogo ukiachilia mbali basi kubwa la timu ambalo limeandikwa kabisa Young Africans. Hii sasa leo linatumika kama geresha. Kila mtu ana namna yake, kila mtu anatumia mbinu za kivita kwa mpango wowote. Hii ni vita ya mapacha wa Kariakoo, mapacha wa Dar es Salaam, mapacha wa Tanzania ambao kila mtu anataka ushindi na heshima mbele ya mwenzie. Na kama ulikuwa ufahamu tu, achilia mbali ile 2-2 ya round ya kwanza ya VPL, Leo vyovyote itakavyokuwa, vyovyote inavyokuwa leo, hesabu lazima ifungwe. Biashara itakayoanza saa 11 jioni ni lazima ifungwe kwa kujua nani ambaye yuko kwenye faida na nani ambaye yuko kwenye hasara.